Eti kamuricha kadogo tena kenye akachatolewa manyoya akachatairiwa kameharibu Valentines ya Wakenya maelfu.
After kuwatch hizo video za Mrussia na Kenyan ladies, manzi hata Valentine sitaki. Yaani hao madem wanajipeana rahisi wakiona mzungu na pesa. Ni mbaya. Yaani mpaka dem anatumia fare yake ili afike kwa mzungu. Lakini wewe anataka umtumie fare ili afike kwako. Alafu the same time huyu dem manzi akiona mzungu anampiga smile ingine mwecheche. Smile hatari. Lakini huyo dem akikuangalia anaweka sura ya kazi, sura ngumu, anaponda sura manzi. Hii ni gani? Alafu jo, mimi nashangaa mademu wetu anatakaje? Mrasha mmoja jo amewafyeka wote mpaka wamama wakubwa. Kuna mama amekutana naye kama ameshika mtoto manze, anaenda makejani, mama anasimamisha, alafu anajipeana tu hivyo hivyo hivyo, bila kutaka kujua. Geoffrey Mosiria uko na kazi. Geoffrey Mosiria raundi uko na makastoma. Tafuta au mademu wote Geoffrey Mosiria, au wote wenye umegongewa na huyo mzungu, alafu wasanye pamoja vile unawasanyaga, si unajua kazi yako Geoffrey Mosiria. Alafu uite DCI washike ule mzungu, upeleke hiyo kesi. Najua wewe unapenda makesi kama hizi sana Geoffrey Mosiria. Kazi imepatikana. Lakini mademu wa Kenya hatari.
Kama uchaona hizo video za Mrussia, hey, we nifikie tu, utashangaa. Walisema hii ndio Valentines. Mrussia akajua okay, ndio Valentine hii. Wacha nikuambie, iwe ni mama ya kanisa, iwe ni mama mboga, iwe ni mwana ni soja wa supermarket hapo kwa mlango, hey, iwe ni yule wa Safaricom, na kuambia watu wamegongwa kugongwa. Men are out there crying. Valentines imeharibika. Kama ulikuwa unangojea ukiamini Valentines is coming, that is the time unaenda kumtoa yule mpoa wako out. You are out my friend. Manake kile kitu ambacho Mrashi amefanya already, yeye ameharibu all the Valentines ambazo zilikuwa zimeandaliwa. What I'm wondering is this. Imagine kuna mama ya watoto fulani, kuna mke wa mume fulani mahali fulani hapo. Manake si maneno yangu ninazungumza, video siko, video zinaelezea everything, yani one episode baada ya nyingine. Hii inaisha, yani kuanzia salamu, from the greetings, vile walikutana wakaingia, haya exchange of numbers mpaka kugongwa. Baada ya kugongwa ni kudance kiasi. Baada ya kudance unaenda sako, mwingine anaingia. That was the trend ambayo Mrussia amefanya. For sure, mimi nikawa wakati nimeangalia hizo video nikasema okay, wacha nitulie kidogo, niulize maswali mawili tu peke yake. Nikiuliza maswali mawili ninaondoka hapa, ninaenda zangu. Sasa hivi tunavyozungumza huku kwetu Kenya, tunaweza tukapata mwanamke ambaye mtu unaweza ukajivunia ukasema sasa nimepata bibi ambaye ametulia, a wife ambaye ametulia na akakuamini kabisa as a boy child, ukajua mimi sasa nimewahi. Mambo imechemuka, mambo imechemuka. Utaweza kweli kupata kama mwanamke anaweza akaona a white person akarae sa roho akarara chini kama ile nyasi yenye iko ndani ya maji, yani imerara, akaamua kusubmit everything, kisha na maana ameona a white Man. Behind the whiteness of that man there is the death ambayo imefichwa hapo nyuma, lakini wengi hawakuona. Kifo inakujanga njia hiyo ikiwa inaonekana kama ni nzuri, lakini baadaye kifo imewakuta. Mimi sitaki kuwaficha, niwaambie nyinyi mko salama. Already it has been confirmed that guy was an HIV positive, ni mgonjwa, ametoka Ghana, amelala na wanawake the same way, na hivyo kabla achaingia Ghana alikuwa ameenda tena South Africa. Mtindo ni huo huo. Saisi amekuja kumalizia Valentine's Kenya. Oi, Mungu wa wanaume uko wapi? Unaweza ukapata kuna mwanaume mahali fulani ako mahali anafanya kazi ngumu, bibi yake yuko labda kwa supermarket, amesaa kutwa ameenda na Mrasia. Valentine imeisha, imeisha. Simbo simbo, Valentine si ya mwaka huu. Wacha tu muone, mtaona vilio, zile vilio ambazo hamjaiona. Maana hapa familia zitavunjika, mahusiano yatavunjika kwa sababu ya kamulicha kadogo, tena akachatolewa. Kama hujaona niambie, siko tena mingi sana, utashangaa. Hey, Kenyan ladies, ni kwa nini wanaonekana it's as if Kenyan ladies, yani wamekaa, they are desperate. I don't know what comes into the minds of these ladies. Ama ni kwa sababu maisha yamekuwa magumu, mtu anaangalia anaona, lakini kuna wengine hata maisha yao si magumu by the way. Ama huyu Mrasia alikuwa na dawa? Manake on those videos naenda kukuwekea hapa, there is even a lady ambaye alidrive mwenyewe gari yake, akajidrive akajipeleka mpaka kichinjio, akagongwa, akachinjwa, na baada ya kugongwa na kuchinjwa akaachiwa ukimwi. Na huo ndio ukweli, tusifichane, tuambie labda unaweza ukawa uko sawa hizi hospitali ukicheck na sasa hivyo dawa za ukimwi uwi, tutakaa aje? Ni maajabu, by the way, ni maajabu na inafaa Kenyan ladies, you need to run from this. Kama hukupatikana kwa hii mtego, you need to run a lot kutoka kwa kile kitu ambacho kimefanyika, maana watu ni wengi wamepatikana kwa mtego na hawakuwa na njia yoyote ile ya kuhepa ile mtego ya Mrasia. Ndio maana mimi ninaona huyu Mrasia labda hakuwa peke yake. The moment ameshika mwanamke akamchukua mkono 360 akageuka hivi, mwanamke anakaa susu, anamfuata tu, tuende wapi? Tukutane wapi? Where? I want to see you. Na hiyo inaisha. Akisha kupata ni kugonga, mwaga maji, achia yeye kakirusi kidogo, anaondoka anaenda zake. Sasa niwaambie, niwaulize, hii ndio society ambayo tutaishi? Hivi ndivyo sasa tutakaa? Hivi ndivyo tutakaa? Halafu tuseme oh, tuko na mabibi zetu wako huko, wake zetu wako salama mahali waliko. Kama tamaa imezidi kiasi hiki. But anyway, happy Valentine's Day. Na hivi ndivyo kumeenda, imeenda.